Wa pili ni wa mapambano ya silaha dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ureno. Hawa wote tuliowataja akina Samora Moses Machel walikuwa Bagamoyo mwaka 63, baadaye wakahamia Kongwa na wengine Nachingwea, na wote tumeshirikiana kupambana na Wareno na tukamwaga damu pamoja. Kwa ndio maana nasema undugu kati ya Watanzania na watu wa Msumbiji hakika ni undugu wa damu, kwa maana zote hizo mbili. Kwa ndugu waandishi wa habari, mahusiano ya Tanzania na Msumbiji ambayo ni ya kindugu na ya kihistoria na kidiplomasia kati ya nchi zetu hizi mbili yameendelea kuimarika. Uhusiano wa kiuchumi nao umeendelea kuimarika. Tanzania inafanya biashara na Msumbiji kupitia mazao ya chakula na biashara pamoja na bidhaa za viwandani. Na ndio maana pia kati ya Tanzania na Msumbiji kuvuka mto Ruvuma tuna daraja la Umoja. Sasa kwa mujibu wa takwimu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA zinaonyesha kuwa jumla ya mauzo ya nje, yani export, kati ya nchi hizi mbili zilifikia shilingi za Kitanzania bilioni 76.4 mwaka 2018 na shilingi za Kitanzania bilioni 93.5 kwa mwaka 2019. Kuhusu uwekezaji, hadi sasa makampuni makubwa ya Kitanzania yaliyowekeza mitaji mikubwa nchini Msumbiji ni pamoja na Bakhresa, yani kampuni ya Azam, Mohammed Enterprises, Quality Foam, yani magodoro Dodoma na kadhalika. Vile vile kuna Watanzania wanaomiliki kampuni za usafirishaji wa abiria na mizigo pamoja na biashara za kati na ndogo ndogo nchini Msumbiji. Ndugu waandishi wa habari, licha ya changamoto ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu yani COVID-19, nchi zetu yani Tanzania na Msumbiji zimeendelea na kuwezesha na kusimamia biashara miongoni mwa nchi zetu hizi. Kwa hiyo wakati wa ziara hii viongozi wetu watabadilishana mawazo ya namna ya kuendeleza na kuwezesha ufanyaji wa biashara, lakini pia kuongeza uwekezaji wa Watanzania ndani ya Msumbiji na watu wa Msumbiji ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ndio ziara ya kikazi ya siku mbili atakayofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi. Nawashukuru sana kwa kuja ili kuweza kuwafahamisha Watanzania wote juu ya ugeni huo wa ndugu wa damu wa Tanzania ambaye atatutembelea kuanzia kesho na Jumanne. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa maneno hayo, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa, kama utaruhusu basi niombe wenzangu kama watakuwa na maswali waweze kuuliza. Tafadhali waandishi wenzangu, kama kuna mwenye swali wakati ndio huu sasa, waziri yuko tayari kutusikiliza.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Katari, niko Daily News. Nataka kufahamu kwa kesho labda atafika saa ngapi na kesho kutwa anatarajia kuondoka saa ngapi baada ya ziara.
Muda wa kufika mgeni wetu na muda wa kuondoka mgeni wetu tutaupata punde, lakini tuna hakika atafika muda mwafaka na ataondoka muda mwafaka, lakini na hakika mpaka saa 12 au saa 1 jioni ya waandishi wa habari tutawaarifu, kwa sababu lazima pia mkuu wa mkoa wa Geita tunaye hapa awaarifu watu ili pia wawepo pale uwanja wa ndege kumpokea. Kwa hiyo nisitaje saa ngapi wakati bado muda unafanyiwa kazi, lakini hakika atafika muda mwafaka na ataondoka muda mwafaka. Alafu mtu anayekuja kwao muda wa kufika na kuondoka si muhimu, muhimu amefika.
Naam, kuna swali jingine pale, karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri, naitwa Rehema Matoa, Malkia gazeti la Mwananchi mkoa wa Geita. Mheshimiwa Waziri, ningependa kujua Mheshimiwa Rais wa Msumbiji Nyusi atakapokuja nchini atakuwa na habari gani njema kuhusiana na mpaka wetu wa Tanzania na ule wa Msumbiji? Tukiangalia mwaka jana mwishoni kulitokea tafrani kidogo, japo IGP amesema hali imeendelea kuwa shwari, lakini tungependa kujua atakuwa na habari gani njema kuhusiana na hali ya mpaka.
Bahati mbaya mimi sio Rais Filipe Jacinto Nyusi, kwa hiyo sijui atakuja na nini kuhusu hilo, lakini ambalo na hakika anakuja nalo ni lile ambalo toka mwaka jana lilifanya ziara hii iwe muhimu kwake. Sisi ni ndugu wa miaka mingi, wa furaha na shida. Na labda niseme tu, hata kuanzishwa kwa chama cha Frelimo mwaka 62 haikuwa kazi rahisi. Palikuwa na vyama vitatu tofauti. Ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipomuita rafiki yake Dr. Edward Shivambu Mondlane, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Na Mwalimu mara zote alipokwenda New York kupigania uhuru wa Tanganyika, mwenyeji wake kule alikuwa ni Edward Shivambu Mondlane, Dr. Edward Shivambu Mondlane. Na ndio alimuomba aache kazi kubwa ya mshahara mkubwa Umoja wa Mataifa, aje Tanzania aviunganishe vyama vitatu vya wanamsumbiji, Mozambican African National Union, Udemano, ili viwe chama kimoja vikapiganie. Ndio maana Frelimo manake ni front. Na kwa bahati mbaya sana Dr. Edward Shivambu Mondlane alikufa kwa barua iliyoletwa iliyokuwa na bomu lililotumwa na chama cha na kikundi cha majasusi wa ukoloni wa Kireno cha PIDE. Akafariki akazikwa Kinondoni. Na baada ya Msumbiji kukombolewa, masalia yake yalifukuliwa na yalisindikizwa kwenda Msumbiji na Rashid Mfaume Kawawa kwenda kuzikwa upya Msumbiji. Kwa hiyo sisi ni ndugu na ndugu wana mengi ya kusema.
Maswali mawili ya mwisho.
Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Nyusi,
Tafadhali taja jina lako na chombo unachotoka.
naitwa Muta Robert, natokea gazeti la Majira. Mheshimiwa Rais Nyusi atakapokuwa hapa nchini atatembelea sehemu zipi? Kwa sababu viongozi wakubwa wanapokuja nchini ni fursa kwetu kutangaza nchi yetu. Kwa mfano, juzi waziri wa China alipokuja hapa tulipata fursa ya kutangazia ulimwengu shughuli za uvuvi. Je, rais wetu huyu anapokuja atafika kwenye shughuli zipi ambazo atahusika nazo atakapokuja ziara hapa nchini?
Asante sana. Ni dhahiri kabisa katika ziara hii haiwezekani ndugu yetu wa damu rais kutoka Msumbiji aje asikutane na wananchi na asifanye na shughuli na wananchi. Kwa hiyo ratiba inaandaliwa ya yeye kukutana na wananchi hapa Chato na kufanya shughuli hapa Chato. Kwa hiyo na yenyewe hiyo kama nilivyosema mtafahamu, lakini atakuwa na shughuli nje ya kukutana na mwenyeji wake na kufanya mazungumzo, atakuwa na shughuli itakayomkutanisha na wananchi na shughuli ambayo kama ilivyo ada ya Watanzania atafanya jambo ambalo litaacha kumbukumbu kwa wana Watanzania na wanachato. Sasa alikuja Rais wa Malawi Chakwera, aliweka jiwe la msingi la kituo cha mabasi cha Ubungo. Kwa hiyo naamini kabisa hawezi kuja aondoke hivi hivi, na lazima atapewa samaki wa Chato. Unajua wale kule wana samaki nchanga, kuanzia sisi kule Mtwara, Lindi na kule kaskazini anakotokea yeye mwenyewe Nyusi wana samaki nchanga. Sasa atapewa samaki wa ziwa Victoria. Mengine mawili.
Naam, kama kuna maswali mengine basi tumepewa nafasi mbili tena za kuuliza maswali. Tafadhali.
Naruhusu maswali mengine mawili kama yapo.
Naam. Nashukuru sana kama hakuna maswali mengine.
Jamani, hakuna maswali? Mimi na hamu ya maswali. Sasa mbona leo mmenipa maswali machache jamani? Haya basi, tuendelee na ratiba yetu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana waandishi wenzangu kwa maswali hayo. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita naye azungumze kwa uchache. Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Uhusiano wa Afrika Mashariki, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, pamoja na viongozi wote mlioko hapa, balozi wa Msumbiji ya Mozambiki nchini Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za muda huu. Naomba nichukue nafasi hii kuwasisitiza Wanageita wote, kuwatangazia kwa taarifa nilizozipata punde muda mfupi baada ya Mheshimiwa Waziri kutoa tangazo hili muhimu Ni kwamba mgeni wetu tunategemea kuwasili majira ya saa 4:30 asubuhi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wanageita popote pale mlipo, viongozi wote, vyama vyote, dini zote, watu wote, kiongozi anayekuja ni kiongozi rafiki, ni kiongozi ndugu wa taifa ambalo lina mahusiano ya kipekee tangu awamu ya kwanza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujitokeze kwa wingi, wananchi wa mkoa wa Geita. Hiyo ni fursa, tuonyeshe mshikamano wetu, tuonyeshe upendo wetu, tuonyeshe uzalendo wetu, ndio mila na desturi zetu kuwapokea wageni. Kwa hiyo ombi langu, ninawaomba mfike uwanja wa ndege wa Geita, Chato Airport, na majira mapema kabisa. Tutapangana, kutakuwa na kwaya kuanzia saa 2. Kwa hiyo naomba tufike kuanzia saa 2 asubuhi ili kutakuwa na burudani pale, basi atakuja, tutamshangilia, tutashukuru. Basi na pia wengine tuweze kujipanga katika barabara kuu atakayopita. Kuna bendera zitakuwa zimewekwa za mataifa yetu yote mawili, ambao watashindwa kwenda uwanjani, basi pande zote za barabara tushangilie, tuonyeshe fahari na furaha. Ni bahati kubwa hiyo tumepata fursa ndani ya muda mfupi kutembelewa na viongozi wakubwa wa kimataifa. Kama Geita ni fursa. Jina lako Geita linapotajwa maanake ni fursa kubwa. Kwa hiyo mimi tangazo langu ni hilo. Kwa hiyo wote mtakaonisikia popote pale mlipo, watangazieni wengine kwa ajili ya tukio hili la kipekee ambalo linazidi kuutangaza mkoa wetu, na mkoa unapotangazwa ni fursa kubwa zinazidi kuongezeka na kutangazwa katika ulimwengu mzima. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawashukuru sana kwa nafasi yenu ambayo mmetupa sisi waandishi na kutueleza mliotueleza, lakini pia kwa fursa ambayo umeitoa ya maswali. Tunawashukuru sana. Tunaomba sasa muendelee na ratiba nyingine ambayo mmeipangia. Asante sana.
Asante sana.